Tunauita kwa mikono yetu wenyewe. Sasa kama umedharau jasho lako, unataka la nani? Nyingi zitapita, lakini kidogo unachoanza nacho ndicho kitakachokutoa chini. Nasema ya kwamba utajiri wa Kikristo uko kwenye neno uaminifu. Utajiri wa kipagani uko kwenye neno uongo. Siasa wengi ni waongo sana. Nitaleta hiki, nitaleta na hiki, nitaleta na hiki. Akishapewa hamumuoni. Alafu anataka nimuombe na uongo wake mimi. Kupeleka kuwa navyo vingi. Na ndio maana watu wengi fedha ya kurithi hawaiheshimu na haikai, kwa sababu hawajui wameipokeaje, wameiheshimuje. Fedha ya kurithi lazima ukumbuke jasho la mzazi lilivyokuwa. Baba yangu alihangaika kiasi gani, ndio maana kanipa hivi vitu, lazima niviheshimu. Unarithi kwa sababu umeheshimu na jasho la baba yako. Ukidharau jasho la baba yako lazima ufilisike. Ndio maana niliwaambia baskeli ya baba, hata kama wewe una magari iheshimu, ndio imekufanya uwepo mpaka leo. Hiyo baskeli usiitupetupe ovyo. Ulikula kupitia hiyo baskeli, ndio maana upo. Umepata magari kupitia baskeli, ndio maana upo. Sasa unaitupatupa ovyo, utafilisika kwa sababu umedharau urithi wa wazazi. Tunajidharau wenyewe kwa sababu hatujajua kanuni ya kutajirika Kikristo. Tunataka kutajirika kama wajanja wajanja wanavyofanya huko nje. Hakuna njia huko.